Sina kingine cha kukwambia. Kama unakuwa na jambo lingine nitakusaidia, lakini sio hiyo.
Kwenda.
Pamela, umekutana Maila siku mbili tatu hizi?
Maila, kusema kweli Maila mimi sijaonana naye. Vipi kwani kuna tatizo?
Hamna, hajaonekana chuo siku mbili tatu hizi.
Kwanza muulizia kazi gani? Eh?
Hamna, chuo asipoonekana ndio lazima tumuulizie hata kama fiki tu. Ndio.
Ah. Kwao na nasikia tu, nasikia kagomana na dada yake. Sawa. Kwa hiyo kwao na mgogoro kidogo. Kwa hiyo mimi sielewi na huwaga sifuatilii watu. Hivyo tu au kuna chingine?
Hamna, haina nyingine, hilo tu hapo, haina shida.
Poa, acha nikuache. Si ni hicho tu.
Hicho tu, haina kingine.
Sijaonana na Maila mimi.
Basi fresh.
Poa.
Yule bibi vipi amerudi mkuku, sielewi kipengele nini?
Pale mdogo wangu mwanamke umepata kwa mitego yote nilomwekea na amevuka. Yule mwanamke.
Ah, usiniambie bwana.
Yaani pale 100%. Yaani hapo ni swala tu la kuoa. Inabidi ufanye haraka. Maana chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Da. Mimi nakuaminia sana, ndio maana nimekupa kazi, unajua haiwezi kuishinda hiyo. Sema nini sasa? Sababu mimi kuna kipengele nataka nikakifanya. Sema mida jioni ikiwa narudi nitatokea hapa.
Haya sawa, ila ungeingia ndani hata kidogo ukapata hata juisi.
Ningepita sema na vipengele kibao yani, wewe acha tu.
Haya bwana, maana wewe toka umehama hapa. Ukija unaishia nje, unaondoka.
Sisi tutakuja siku moja, tutakuwepo wote, tutashinda kuta mzima.
Haya, unafanya kama nimekufukuza. Ila hapa kwako bwana.
Hamna bana.
Haya bwana.
Basi fresh baadaye.
Haya.
Kwa hiyo unajisikiaje? Mimi napika, wewe unachezea simu.
Kazi kawaida tu jamani.
Kawaida wewe mvivu, wewe upende kupika.
Hamna bwana. Kwani wapi wameandika mwanamke ndo anastahili kupika peke yake, mwanaume apike? Ina maana siku nikiumwa wewe utashindwa kunisaidia kupika?
Alafu yule shoga yako Kendi bwana, siku hizi simuoni kuja kuja hapa. Yaani tangu kuja hapa simuoni, sikuoni naye.
Juzi tu katoka hapa hapa. Wewe sijui ulienda wapi? Anakuja.
Alafu hivi nyumbani kwenu tangu siku ile ulipokuja ukuwahi kwenda? Unajua nyumbani kwenu inabidi wajue kama uko hapa. Kwa sababu unaweza katika tatizo. Mimi nikashindwa pa kuanzia wapi.
Ushaanza tena mambo yako. Tulikuwa tunaongea tu vizuri hapa. Lakini wewe uliziki yani mpaka uanze kunisumbua mimi eh. Ushanichoka mimi kukaa hapa kwako eh.
Yako ndio hilo, yani nikikwambia kitu unapenda kupanic. Sasa iko kulikuwa na haja gani ya kupanic? Si kitu cha kueleweshana tu, kitu cha kawaida tu. Sawa, haina shida.
Habari Kendi?
Ah, mambo.
Poa, kwema.
Kwema, habari?
Tunaweza kuongea?
Kuongea? Hamna shida.
Vipi, umeonana na Maira?
Hapana, sikuona naye na wala sina taarifa zake. Vipi, si upo kwenu kwani?
Hapana, yupo nyumbani, ameondoka. Si unajua tena watoto wa 2000 hao wakiamua lao.
Na maana toka siku kuuliza pale kuhusu ambaye bado hakuja mpaka sasa. Kuna shida gani mpaka ameondoka?
Swala tu la kifamilia. Akaamua aondoke, matatizo madogo madogo ya kuzungumza, akashindwa kuelewa, akaondoka zake. Si unajua tena watoto wa 2000 hao.
Ameelekea wapi?
Sijajua bado, ndio maana nikakuuliza.
Haya, kuna naenda kumtafuta, nitampata tu.
Basi sawa, ukiwa na taarifa yoyote naomba unijulishe.
Basi sawa, kama nitapata taarifa zake au kama nitajua alipo nitakujulisha, maana namba sina, lakini nitajaribu kufika pale kwako, nitakwambia alipo, haina shida.
Haya sawa, mtafute ndugu yako.
Haya, kwaheri.
Haya, mtafute ndugu yako.
Haya.
Maira, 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 Maira. Kwani umepatwa na nini eh? Eh? Maira, eh? Maira. Maira. Kwani umepatwa nini Maira? Eh?
Wewe msiondoke bwana. Muda bwana huu. Ah. Mwanake apende kwenda na
Si mabegi wewe.
wewe si nyati wewe.
Yangu kidogo.
Haina noma mwanangu.
Poa, bariki ndugu yangu.